Kaunti ya Nakuru ipo kwenye hali ya tahadhari kufuatia ongezeko la wagonjwa wa korona tangu kufunguliwa kwa uchumi wa nchi wiki iliyopita. Hii leo watu 22 wameambukizwa virusi vya korona kote nchini kutokana na sampuli 595 zilizopimwa, huku watu 4 wakifariki. Mwanahabari wetu wa Nakuru Bridget Ngana anatuarifu zaidi kuhusu taswira ya COVID-19 nchini.
Kwenye hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru, wahudumu wa afya na baadhi ya wananchi wanatoa sampuli zao kupimwa virusi vya korona. Shughuli hii inafanywa bila malipo. Kwa siku tatu mfululizo, idadi ya walioambukizwa hapa Nakuru imeanza kuongezeka, na kwa saa 24 zilizopita watu 21 wanatibiwa korona kwenye hospitali kuu ya Nakuru na kaunti ndogo ya Naivasha, kuleta jumla ya waliotibiwa korona hapa Nakuru kwa watu 1259. Tayari uzito wa maambukizi haya umeanza kushuhudiwa katika hospitali hii.
Tumekuwa tukifanya ile inaitwa targeted sampling, na tumefanya hiyo kuenda kwa wananchi wenyewe na kuwafanyia test hii ya corona. Tumefanya Subukia, Nakuru North, East, Nakuru West, Rongai na Molo.
Or all the patients that we have here, they are all symptomatic. For example, we have about 15 patients out of the 26 that we have. They are on and off oxygen. So you can imagine such a kind of a change within the last one month.
Wengi wa walioambukizwa ni madereva wa magari ya masafa marefu wanaosafirisha mizigo kutoka nchini kuelekea nchi jirani za Afrika Mashariki.
Hii ni kuuliza wananchi sasa tuanze kujizuia vizuri, tuwe katika hali ya tahadhari na tufuate maagizo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya.
Baadhi ya waliofika kwenye hospitali ya Nakuru Level 5 wanaeleza ugumu wa kupata cheti cha kupimwa korona kwa minajili ya kusafiri.
Matokeo tunapewa tu kwa njia ya mdomo, ilhali tunahitaji kitu inaonyesha ya kwamba tumepimwa na imethibitishwa na tunaweza kuonyesha na kwa boda.
Hii leo Wizara ya Afya imeripoti visa 22 vya korona hapa nchini kufikisha 39,449 idadi jumla ya maambukizi nchini. Aidha, idadi ya vifo pia imeongezeka kufika 735 baada ya watu wanne zaidi kufariki katika saa 24 zilizopita. Hata hivyo, watu wengine 376 wamepona katika kipindi hicho kote nchini. Huku takwimu za kitaifa zikiashiria kupunguka kwa maambukizi ya virusi vya korona, hapa kaunti ya Nakuru hali si hali. Vituo kama hivi vilivyotengwa kuhudumia wagonjwa wa korona vimeendelea kupokea wagonjwa zaidi na inatishia uwezo wao wa kupambana na ugonjwa huu mashinani. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.